Mwajuma! Masharifa! Masharifa!
Be.
Haujamwona Mwajuma?
Hapana, yuko huku na kibuyu kimeshashuka.
Mama yangu, sasa itakuwa kenda wapi? Basi itakuwa ni njia rahisi sana ya sisi kuishi. Hivyo ondoa shaka.
Unajua watu wengi sana wamepoteza maisha, wengi mno. Ukiangalia sisi tunaweza tukaishi kweli? Unajua mimi nimechoka kweli. Unajua watu wengi sana wamepoteza maisha, wengi mno. Ukiangalia sisi tunaweza tukaishi kweli?
Miki, ondoa shaka. Kuishi tutaishi tu. Kwa kuwa tumeshagundua udhaifu wake, ukikutana nacho nini ufanye, basi itakuwa ni njia rahisi sana ya sisi kuishi. Hivyo ondoa shaka. Hakuna chochote ambacho kibaya kitatukuta.
Sidhani kwa kweli, mimi sidhani, maana hili jambo la hatari sana.
Sikia. Hem, tuenzetu nyumbani. Tuwahi nyumbani.
Sasa tungebaki kwanza, huwezi jua uko njiani, na ukiangalia mida yake ndio hii, unadhani tutaweza kuishi?
Kuwahi tutawahi tu. Hivyo tukimbie kwa spidi. Sawa? Tuondoke.
Usitikisike, jitahidi. Ukitikisika tu kitakuua. Miki! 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 Unaona sasa nilikwambia tulia. Miki! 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 Oya Miki! Salma, Miki amekufa.
Tena amekufa mbele ya macho yangu kabisa, ikiwa nashuhudia anauliwa na kile kibuyu.
Juma, kwa nini umeshindwa kutetea maisha yake? Kwa nini umeshindwa kumsaidia?
Sio kwamba nimeshindwa kumsaidia. Nilimwambia kabisa, nikamwambia kaka tulia, lakini yeye akashindwa, akatikisika mpaka kibuyu kikachukua uhai wake. Mdogo wangu atakuwa salama kijijini. Tusetu kijijini. Usitingishike. Kaa hivyo hivyo.
Naogopa.
Usitingishike. Jitahidi. Ukitikisika tu kitakuua. Mwajuma. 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 Masharifa. Masharifa.
Be.
Haujamwona Mwajuma?
Hapana, yuko huku na kibuyu kimeshashuka.
Mama yangu sasa atakuwa kenda wapi? Mwajuma! Mwajuma! Mama Swatu! Mama Swatu!
Hayuko huku.
Mwajuma! We Mwajuma! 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 Ubwa. Haujanionea mdogo wangu Mwajuma?
Sijamuona Mwajuma. Usiende huko. Kibuyu kimesharudi.
Mdogo wangu Mwajuma hayupo.
Kibuyu kimerudi tena. Usije ukaenda huko, ni hatari sana.
Acha.
Usiende Juma.
Mwajuma. Mwajuma, upo sawa?
Twende nikuonyeshe. Mimi nimemwona kwa macho yangu mwenyewe. Wewe Salma. Salma.
Abe.
Hebu toka huko nje. Sasa.
Sasa hizi.
Si hatuna shida na salamu yako mjinga wewe. Naona ulikuwa ndani ulikuwa unafanya uchawi wako, si ndio? Sasa tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Tumekuja hapa tunataka uhame katika hichi kijiji. Tumechoka na manyanyaso, tumechoka wanakijiji kufa. Hivi kwa nini wewe tu?
Mbona mimi siwaelewi? Na hama katika kijiji nimefanya kosa gani? Mimi nimefanya nini?
Uelewi kitu gani?
Uchawi nimeupata wapi?
Unajifanya hauelewi eh?
Sikia nikwambie.
Huyu ni mchawi wa kijiji. Wanakijiji wote wanajua kwamba yeye ni mchawi ndio anasababisha matatizo hapa. Kisha anajifanya kama hajui, anajisahulisha. Yaani wewe lazima uhame katika hichi kijiji, utake usitake, lazima wanakijiji wote tutakusanyana tuje hapa tukuondoe, tukuhamishe, tukupeleke hata mwituni ukaliwe na simba huko. Mchawi mmoja wewe.
Kabisa. Sisi tumekuchoka na uchawi ambao unaofanya hapa kijijini. Kwa nini vifo kila siku? Kila siku wewe ni nani labda? Huyu nimemwona mimi kwa macho yangu jana, nilikuwa nakimbizwa na kibuyu, lakini nilipofika hapa kibuyu kikao kinapita karibu yake, lakini hakuweza kuguswa na chochote na wala hakuganda wala nini, lakini mimi nilifukuzwa na kibuyu.
Jamani, mbona mimi siwaelewi? Na hata jana sikumbuki kama kibuyu kilipita hapa kwangu. Mimi sijakiona. Mbona kama mnanihukumu mimi? Mbona mnanishtumu kwa vitu ambavyo mimi sivijui?
Haujakiona? Ndio, haujakiona kwa sababu wewe ni mchawi. Yaani kama mimi ningekuwa wewe Miki, jana hiyo hiyo nilivyoona anafanya shughuli zake kibuyu kinapita hapa pasi na kuzurika, basi mimi ningeganda nikasubiria kibuyu kikaondoka, kisha nikarudi nikampiga hata jiwe la kichwa huyo apotee.
Unajua nini? Hata hivyo hatujachelewa. Hakuna kitu ambacho kimeharibika. Huyu inapaswa aondoke. Sijui unanielewa? Yaani ahame katika hichi kijiji. Tumechoka sisi bwana.
Yaani hata kichefuchefu kusimama na kumwangalia. Siku zote wachawi waga waendelee. Ndio maana kabaki na kibanda chake hichi hichi. Sasa tuondoke. Tutakaporudi kwa wakati mwingine, tukimkuta humu ndani tutamuondoa. Tena tutakuja kikundi cha watu wengi, tuje tumuondoe mshenzi mchawi mmoja
kabisa. Na hata ukigoma sisi tutakuondoa kwa mapanga.
Oya, oya, Tuondoke.
Jinga wewe.
Kwani mbona mimi mnanionea jamani?
Mwili unatetemeka, kilio cha naficha sikika.
Tutaishi mpaka lini kakaangu? Hamna uhuru, hamna amani kaka. Maisha haya tutaishi kaka mpaka lini? Emkumbuka zamani tulivyokuwa tunaishi kwa upendo, baba alivyokuwa, mama alivyokuwepo.
Kulivyokuwa na amani kaka, amani imeenda wapi kakaangu? Taishi hivi mpaka lini? Mimi naogopa kufa kaka, mimi naogopa. Mimi siwezi kuishi hivi kakaangu. Hamna uhuru, hamna amani kwenye kijiji chetu. Siwezi kaka.
Matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.
Mdogo wangu, naomba usilie. Naomba usilie kabisa, kwa sababu haya matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini pia nayo yana mwisho wake. Kila jambo ambalo linaanza basi lazima liwe na mwisho wake. Hata kama kunafanyika mauaji ambayo ya kutisha, lakini naamini ipo siku kitaondoka tu na amani yetu itarudi kama kawaida, kama ilivyokuwa zamani. Hata kama wazazi wetu wamepotea, lakini mimi kaka yako nipo na nitahakikisha na kulinda wewe mdogo wangu bega kwa bega. Nitakuangalia kwa jicho la tatu na umakini wa hali ya juu. Nitakutunza hivyo hakuna kitu chochote ambacho kibaya kitakukuta. Hakuna kibaya chochote ambacho kitakukuta na mimi kaka yako nikiwepo. Nitahakikisha na kulinda, usalama utakuwepo. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa kaka, lakini kibuyu kinaendelea kuwa tu kila siku kaka. Utanilindaje? Kakangu, una mambo mengi.
Mdogo wangu, nimeshakwambia mimi nikizungumza neno basi linakuwa ni kweli. Mimi kaka yako nitakulinda hata kama nina mambo mengi ya kufanya, lakini wewe ni wa umuhimu zaidi kuliko hata hayo mambo mengine. Sawa mdogo wangu, naomba niamini mimi kaka yako nipo hapa, mimi ndio familia yako. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ondoa wasiwasi, kibuyu hakitapata nafasi ya kukusogelea wewe, na hata kikipata nafasi hiyo hakitakuzuru kwa lolote. Mimi kaka yako nipo, nitahakikisha napambana nacho.
Mwili unatetemeka, kilio cha naficha sikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahabu imetolewa, nafsi imetoweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Na mimi nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hili? Nani anayejua siri hii? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Jamani, wengi mmetoa mawazo yenu, lakini tukae chini tujadili hili swala kwa undani zaidi, maana ndugu zetu wanazidi kufa, tunazidi kuogopa jamani. Au mnaonaje? Lakini
Ni kweli kabisa, ili jambo sio la masiara. Kama mimi na uchungu, nimepoteza ndugu zangu, marafiki zangu, wengi wamepotea. Na tusichokijua hili jambo, tusipoangalia sisi na wao tutapotea kama walivyopotea ndugu zetu, kama walivyopotea marafiki zetu. Hivyo basi inabidi tutafute suluhisho. Kama ni kinga, tupate kinga ya kujikinga na hili jambo, ili tusije tukapoteza maisha yetu kama walivyopoteza wenzetu.
Mimi nina wazo. Sote tunajua kibuyu kinakuja muda gani. Mnaonaje tukaamka alfajiri wote tukafanya shughuli zetu, wakwenda kulima aende, wakwenda kukata kuni aende, wakwenda kuchota maji aende, wakufua afue, yani tuhakikishe mpaka saa 5 angalau tumefanya kazi zinazotutosheleza. Alafu mida ya saa 6 kibuyu ndo kinavyokuja, Tutakuwa tumepumzika, tumejifungia zetu ndani mpaka mida ya jioni.
Napingana na wazo lako. Ina maana wewe unaongelea ubinafsi wako tu sababu wewe huna familia. Umeona mama ni watoto watajifungia ndani. Mtoto mdogo utakaa naye ndani hajala, na wale wenye vibarua vya kujitegemea. Wewe unaongelea kwa sababu unaenda shamba la kwako binafsi, unarudi kwa muda wako unaojisikia. Mimi ninayefanya kibarua, nitaenda kibarua nitamwambia mtu mwenye shamba saa 11 saa 5 nalipwa nini? Nyie mnaongea tu binafsi yenu kwa sababu hamna familia. Na mimi ambaye nauguliwa na mwanangu ndani. Haya, mimi nilale ndani tangu asubuhi. Nikae tu na namlisha nini? Nyie mnaongea tu.
Mimi namuunga mkono Jumbe. Yuko sahihi kabisa. Bora tukae ndani lakini maisha yetu yawe salama kuliko kuzunguka bila sababu tukapoteza maisha yetu kama walivyopoteza wengine. Au wengine hawakupata ili wazo. Sasa sisi tumelipata, tulitumia vizuri. Tukae ndani muda mwingi, muda mchache tufanye mambo yetu, tutoke tujuliane hali lakini tuwe hai. Mwisho ili jambo litaisha.
Hapana, hapana, hilo wazo ni la kipuuzi sana. Hilo swala haliwezekani. Sisi wengine huo muda ambao mnasema tukajifungie, huo ndio muda wa kutafuta chochote kitu. Kisha mnasema eti tujifungie. Tujifungie, hiyo haileti maana yoyote. Mimi ninachoona wazo langu ni tuhame tu hapa. Tuondoke tukaanzishe makazi mengine kijiji chengine. La sivyo tutateketea kama walivyoteketea wengine.
Tutahamaje? Ili hali tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna mashamba, tuna manyumba. Tutayaachaje na tutaondokaje?
Tunaenda wapi? Eti tuhame. Tuhame tunaenda wapi? Tunaenda kuishi wapi? Je, unajuaje hicho kibuyu tutapokuwa tunaondoka kitatufuata? Tukasababishia watu wengine matatizo. Tumeshajua suluhisho. Ni bora tukae ndani. Mimi siondoki. Hapa ndio nilikozaliwa, hichi ni kijiji cha wazee wetu.
Jamani, jamani tusikilizane. Mimi naona kila mmoja ametoa mawazo yake. Lakini wazo ambalo nimeona linafaa ni wazo ambalo ametoa Juma. Juma ametoa wazo zuri sana. Ni afadhali na ni bora sana tukahama hapa kijijini ili kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine, ili tukaanza kuishi kwa amani. Haya mambo ya kuishi kwa hofu hii haya hayafai. Tunaishi kama wanyama.
Nikajua na wewe una akili. Kumbe na wewe una akili kama ya yule. Yaani wewe tuhame kijiji chetu sisi wenyewe. Yaani wewe badala utoe wazo linaloeleweka, umeshatufikiria sisi ambao tuna watoto wanaumwa. Mimi nina mtoto wangu anaugua. Kuna wengine wana watoto wadogo. Umeshafikiria kuhama. Tutahama na mashamba, tutahama na nyumba zetu. Ina maana tunakoenda umeshajua tunaenda kula nini? Yaani wewe na mimi nikajua una mawazo yenye akili, kumbe na wewe unafanana na mawazo ya watu wengine. Mimi nina wazo lingine tofauti na hayo mawazo mliokuwa mnasema. Mimi naona kwa sababu kibuyu kinamchukua mtu mmoja mmoja, kwa nini tusitembee wengi? Wakati tukitembea wengi kibuyu kinaweza tukawa tunaweza kusaidiana.
Kweli kabisa, ana wazo zuri.
Hamna wazo zuri hapo. Hilo sio wazo zuri. Unataka tukahatarishe maisha yetu. Tena tunapokuwa wengi, kile akiogopi wingi wa watu. Kinahitaji roho nyingi sana. Huwezi jua kinahitaji roho ngapi. Hivyo tutapokuwa wengi, kitatubeba wote. Hivyo bora tutumie wazo aliotoa Jumbe.
Jamani, Kuhama sio suluhisho.
tukae ndani.
Tatizo ni kulisuluhisha tatizo.
Kweli kabisa. Wazo ni hilo aliotoa Jumbe. Tukae ndani lakini tuwe hai. Hichi kijiji ni kijiji cha wazee wetu. Wazee wetu wametuachia kijiji, alafu tukikimbie tuende kwenye vijiji vya watu wengine, tukanyanyaswe, tukawa watumwa.
Yaani nyinyi roho zenu na nafsi zenu mnaona hazina muhimu zaidi ya hiyo mifugo ambayo mnaizungumzia nyinyi, eh? Mtakapoondoka hapa mtaanzisha
Oh, machozi yatakauka lini? Na ninahitaji nuru mpya, na ni wa kurudisha furaha, na ni mkombozi wa hii.
Salma rafiki yangu, usilie. Haya ni matatizo tu, yataisha. Mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Pole sana Salma. Najua unapitia wakati mgumu sana, ila haya yataisha, na sisi tupo kwa ajili yako.
Sawa.
Usilie bwana, tuwe nyumbani basi.
Oh, machozi yatakauka lini? Na ninahitaji nuru mpya, na ni wa kurudisha furaha, na ni mkombozi wa hii.
Cheka basi na wewe.
Mdoe, ujio wangu hapa bwana ulikuwa sio mambo mengi.
Ndio.
Kuna jamaa unamkumbuka huyu nani, jirani yake nani? Jirani yake Juma.
Ndio.
Kanipa kazi. Kuna kama nusu eka hivi. Kwa hiyo bwana, kesho kama una nafasi mapema nipitie maskani tuondoke.
Jumbe, mwanangu utakuwa umenisaidia sana.
Unajua tangu juzi yani sina hata hela ya kutumia. Yaani maisha yangu yamekuwa mabovu mabovu mabovu.
Naenda wapi? Achana na simu. Oh, Mdoe. Simu kitu gani Mdoe?
Ile simu ina muhimu sana.
Simu haina umuhimu kuliko maisha yako Mdoe.
Jumbe, naomba niruhusu nikachukue simu yangu.
Mdoe. Nakuachia Mdoe. Ila kuwa makini Mdoe.
Usijali, nitakuwa salama.
Mdoe. Kuwa makini Mdoe. Kuwa makini Mdoe. Mdoe. Rudi Mdoe. Usitikishike Mdoe, tulia hivyo. Tulia hivyo Mdoe. Usitetemeke Mdoe. Usitikishike Mdoe. Eh, niko huku. Mdoe, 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 nifungulie Mdoe.
Mdoe! Mdoe! Mdoe!
Tumekuja hapa tunataka uhame katika hichi kijiji. Tumechoka na manyanyaso, tumechoka wanakijiji kufa. Hivi kwa nini wewe tu?
Mbona mimi siwaelewi? Na hama katika kijiji nimefanya kosa gani? Mimi nimefanya nini?
Uelewi kitu gani?
Uchawi nimeupata wapi?
Unajifanya hauelewi eh?
Sikia nikwambie.
Huyu ni mchawi wa kijiji. Wanakijiji wote wanajua kwamba yeye ni mchawi ndio anasababisha matatizo hapa. Kisha anajifanya kama hajui, anajisahulisha.
Mwajabu. Mimi naumia sana. Kila siku ni mimi tu. Kijiji kizima kinaniandama mimi tu. Jana amekuja Miki na Juma pale nyumbani kwangu. Wameniambia mimi natakiwa nihame. Sihitajiki katika hichi kijiji. Wanadai mimi ni mchawi. Mimi ndiye ninayesambaza hichi kibuyu kijijini. Wamenipa vitisho vikubwa. Wameniambia nisipohama watakuja kuniondoa na mapanga. Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani. Mimi sijui nitaishi vipi.
Salma rafiki yangu.
Mimi sijui kama hichi kijiji kinanichukia mimi.
Salma, hebu acha kulia. Najua imekuumiza sana. Mpaka umetoka huko kwako mpaka kuja hadi hapa kwangu. Umeumia mno. Mimi mwenyewe naumia rafiki yangu. Lakini hawezi kufanya kitu chochote, zile ni hasira. Hakuna mtu yote mwenye uwezo kukuhamisha hapa kijijini. Wewe umekulia hapa kijijini Salma. Hebu acha kufanya kuwaza hivyo basi.
Mwajabu. Wamenipa vitisho vikubwa sana. Wameniambia natakiwa nihame pale nyumbani kwangu. La sivyo watakuja na mapanga. Watanihamisha kwa mapanga. Mimi naogopa. Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Salma, hebu acha kulia basi. Mimi naumia mwenyewe. Alafu hakuna mtu kukuhamisha hapa. Wazazi wako wamekulia hapa, babu zako wamekulia hapa. Wewe mwenyewe umekulia hapo Salma.
Hivyo hawezi kukuhamisha hapa, wala wanayo mabavu, ni hasira tu walizokuwa nazo. Hivyo vumilia rafiki yangu.
Mwajuma! Mwajuma!
Ame kaka.
Rudi ndani, kibuyu kinakuja. Rudi ndani.
Akram. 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 Wapi mwanangu? Akram.
Mwajuma. Mwajuma. Wewe Mwajuma.
Abe kaka. Kimetoka.
Ndio kishatoka. Ila rudi ndani. Rudi ndani.
Sawa kaka.
Tuondoke.
Miki, mtoto wangu. Mtoto nilimwacha pale nje amelala.
Mtoto wako? Ulimwacha nje? Sawa, nifuate.
Miki, asante sana. Bila wewe ningeshampoteza mtoto wangu. Nashukuru mno.
Usijali. Usijali. Lakini kuwa makini sana. Usije tena ukarudia kumweka mtoto nje, kwa sababu hii ni hatari sana na huu ni uzembe ambao umeufanya. Usije ukarudia tena.
Sitarudia tena.
Na kijiji chetu majanga ni mengi sana. Watu wengi wanakufa, wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni vibaya sana na hairuhusiwi tena kuacha mtoto nje.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa.
Uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetoweka.
Ah,
Hey.
mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetoweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Sasa unaendelea vizuri, unatamani usimame tena utembee kama zamani, uende shule kama wenzako, ucheze tena kama ulivyokuwa unacheza mwanangu. Ukilala hivi mwanangu, mimi sina nguvu ya maisha tena, sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Siwezi kuvumilia kuendelea kukuona unaumwa kiasi hichi mwanangu. Ndio furaha yangu mtoto wangu.
Mjomba. Kwema.
Kwema vipi?
Namshukuru Mungu. Naona unafanya fanya usafi hapa.
Napiga usafi. Wewe si unalala tu. Sijui saa ngapi saa hizi bado upo ndani umelala. Tuna siku karibu tatu hapa hatujafagia huu uwanja hapa. Kila mtu akiamka na shughuli zake. Kwa hiyo nimeona kidogo nipafagie fagie. Cha msingi wewe wahi kule shamba. Sawa, ukamwagilie. Maana siku hizi umekuwa mvivu sana wewe. Unalala mpaka saa hizi sijui ni saa ngapi ndio unaamka. Kweli? Haujui kwamba kuna kazi nyingi sana za kwenda kufanya.
Ni kweli mjomba. Si unajua majanga ya kibuyu hapa kijijini ni ndoto tu za ajabu naota mpaka napitiwa na usingizi. Lakini namshukuru Mungu nimeamka.
Umeshaanza maneno yako. Sikiliza, zingatia nilichokwambia.
Ndio.
Nenda kule shamba ukamwagilie. Hakikisha hauruki sehemu yoyote, unamwagilia sehemu yote ile. Sawa?
Sawa.
Mimi nitafagia hapa, nitamaliza. Baada ya hapo nitainjika chai, nitakufuata huko shamba na chai. Usirudi.
Sawa mjomba.
Ubwa, usirudi mpaka mimi nifike huko. Sawa?
Sawa mjomba,
Na chai nitakuletea huko huko.
Hamna shida mjomba. Wewe pika chai, upike vizuri bwana. Si unajua mjomba ni mama.
Umeanza mambo yako.
Hamna mjomba.
Mjomba ni mama, hiyo kauli imetoka wapi? Mama ni mama, mjomba ni mjomba. Mjomba hanyonyeshi.
Ni kweli kabisa.
Umeanza mambo yako na wewe, wai basi.
Kweli, ila mjomba ni mama bwana, lakini hana maziwa.
Wai, nitakuja, nitakuja. Toka bwana. Toka hapa.
Sawa sawa.
Mwagilie vizuri.
Sawa mjomba.
Yeah.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.
Mwanangu. Ngoja nikukatie mua. Shika mwanangu.
Mimi sitaki mua.
Imekukifu.
Ndio.
Haya. Unataka nini?
Lakini mama, naomba niende kwa kina Sharifa.
Makubwa. Leo umemkumbuka Sharifa?
Ndio.
Haya. Nenda kacheze kwa kina Sharifa, lakini usirudi mpaka mimi nikufuate.
So.
Haya.
Naomba. Asante. Shika kaka. Nipe lingine nimpe. Naomba.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.